Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, tumeweza kushuhudia baadhi ya mechi ambazo zimeweza kuchezwa katika weekend, ambapo mechi hizi tunakwenda kuziangalia. Mechi ya kwanza ambayo tunaweza kuicheki, mechi kubwa ni pale Mkoani Tanga, ambapo mechi hii ilikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, na kwa upande mwingine Yanga Sports Club wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Na kwa upande mwingine siku ya Jumatatu tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City, na kwa upande mwingine Simba wameweza kupoteza kwa bao 1-0. Na huu ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mara baadhi ya timu kucheza mzunguko wa 12. Tukienda kuanzia timu ambayo inaburuzwa mkia ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 11, wana alama 10 na wanakamata nafasi ya 16. Nafasi ya 15 inakamatwa na Biashara United, wamecheza michezo 12, wana alama 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya 15. Nafasi ya 14 inakwenda kwa Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa, wamecheza michezo 12, wana alama 11 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14. Na nafasi ya 13 inakwenda kwa Tanzania Prisons, wamecheza michezo 12, wana alama 11 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13. Nafasi ya 12 inakwenda kwa Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, wamecheza michezo 12, wana alama 11 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12. Na nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC inakamatwa na Mbeya Kwanza kutokea Mbeya, wamecheza michezo 11, wana alama 11 zinazofanya kukamata nafasi ya 11, huku nafasi ya 10 inakamatwa na Geita Gold, wamecheza michezo 12, wana alama 13 zinazofanya kukamata nafasi ya 10. Na nafasi ya 9 inakwenda kwa KMC Football Club, wamecheza michezo 12, wana alama 14 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9. Na nafasi ya 8 inakwenda kwa Namungo, wao Namungo wamecheza michezo 12, wana alama 14 zinazofanya kukamata nafasi ya 8. Na nafasi ya 7 inakwenda kwa Azam, wamecheza michezo 11, wana alama 15 zinazofanya kukamata nafasi ya 7. Na nafasi ya 6 inakwenda kwa Dodoma Jiji kutokea Dodoma, wamecheza michezo 12, wana alama 17 zinazowafanya Dodoma Jiji kukamata nafasi ya 6. Na nafasi ya 5 inakwenda kwa Coastal Union ya Tanga, wamecheza michezo 12, wana alama 17 zinazowafanya Coastal kukamata nafasi ya 5. Na nafasi ya 4 inakwenda kwa Polisi Tanzania, wamecheza michezo 12, katika michezo hiyo 12 Polisi Tanzania wana alama 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4. Na hii ndiyo top 4 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Mbeya City. Mbeya City wao wamecheza michezo 12, wameshinda michezo 4, wamesare michezo 7, wamepoteza mchezo mmoja, wana alama 16, wana alama 19 zinazowafanya Mbeya City kukamata nafasi ya tatu. Na nafasi ya pili inakwenda kwa Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam, wamecheza michezo 11, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Wamefunga mabao 14 na wameruhusu magoli 5. Kwa hiyo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 9. Wana alama 24 zinazofanya Simba kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya kwanza inakwenda kwa Yanga Sports Club, wamecheza michezo 12, wameshinda michezo 10, wamedraw michezo miwili, hawajapoteza hata mchezo hata mmoja, wamefunga mabao 12, wao wameruhusu magoli 4. Na kwa upande mwingine tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 18, wana alama 32 zinazofanya Yanga kukamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. E bwana, huu ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC katika msimu wa mwaka 2021 2022. Tuambie kwa upande wako, kutokana na msimu huu, je, timu gani ina nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu? Kama unaamini timu yako itapata ubingwa, nenda sehemu ya comment kisha tuambie timu gani itakayotoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.